Ana kwenye screen yako sahihi, wapo washikaji ambao wapo kwenye mahusiano kwa muda mrefu na wamedumu, japokuwa sometime wako mbalimbali. Watatuambia wame maintain vipi hiyo hali. Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Ni Shineda, niko na Baraka Da Prince pamoja na baby mama wake Najida Tan. Ni aje mzee?
Haina noma, si shwari.
Kama kaa uko vizuri?
Yeah man, tuko
Naona bila shaka mmepangiliana leo bwana, tuvae nguo sare sare.
Eh, bwana, afu wife ndo kani design unajua, yeah. Kwa hiyo
Sawa. Umependeza sana. Nimesikia
chagulia hii. By the way, yeah.
naye wake.
Na yeye wake.
Sawa. Kitu gani ambacho ukipenda unapotoka out labda na bebi wako?
Nenda.
Kipendi kwa mfano bwana unatoka out na mpenzi wako Najida Tan hapo, alafu na unakuwa tunakuwa labda unakuwa bored ghafla huko ulipoenda, kitu gani?
Akiwa yeye ana amani na hiyo place maybe, au mtu yote akimuondolea amani. Hiyo ndo waga kitu inanikera sana sometimes, maybe nikitoka naye nifanya nisiwe comfortable kukaa hayo mazingira tena.
Okay, sawa. Nimesikiza ngoma yako ni kali sana na muda mrefu Baraka hujaachia ngoma. Ila ikanipa swali, umesema umekaa miaka miwili bila kuachia ngoma. Ulikuwa una survive vipi kwenye game ya muziki hasa wa Bongo?
Mimi msanii mkali bro, kwa hiyo mimi nachoamini kama nyimbo zangu hata kama nikitoa nyimbo miaka miwili inaweza ita survive na watu wataitumia muda wote, kwa sababu na waga na make sure ninavyokuwa naandika nyimbo zangu, naandika nyimbo za kuishi muda mrefu na nyimbo ambazo sikuichoka kuisikiliza. Kwa hiyo naweza kusema hicho kitu ndio kinachofanya hata niwe na wale mafans wa kunisikiliza muda wote na wako attention muda wote mimi kusikiliza kazi yangu, kwa sababu waga ninavyotoa kazi na hakikisha inakuwa ni kali. Kwa hiyo hicho ni kitu kinachonifanya niendelee ku maintain na niendelee kuishi katika maisha ya muziki na kuzungumziwa every day, kwa sababu kazi zangu zinaishi. Yeah.
Okay. Haijakuathiri kivyovyote vile kukaa kwenye game kwa miaka miwili bado upo Baraka na umekuja umetoa hit song hii hapa?
Haijaniathiri zaidi ya kunijenga, ndio maana nimetoa hit. Ingeniathiri nisingepata hit. Ni kwa sababu nimekaa kimya, nika refresh mind, nika relax, kufanya shows, kwa natoa toa nyimbo, lakini nilikuwa nafanya nyimbo kali, nilikuwa na record nyimbo na pia nilikuwa naweka mitikasi mingine ya kimaisha ya hapa na pale. Kwa hiyo haijaniathiri chochote na haijaathiri chochote
Okay.
career yangu.
Baraka hajaachia ngoma mpaka bebi wake amerudi ndo ametoa ngoma Baraka. Alikuwa anamzuia au ni mipango tu, ilikuwa ni plan?
No, wife haikuja kwa sababu ya birthday yangu. Mimi kama siku mbili tatu nyuma ilikuwa ni birthday yangu. Kwa hiyo akawa amekuja kwenye birthday yangu. Bahati nzuri pia nikawa na release huu wimbo, so hata ninavyoenda kwenye media tour hivi sio mbaya, akanisindikiza kidogo, kwa sababu unajua tunakaa karibia almost mwaka tuonani sometimes miezi mingapi. Kwa hata hii time ya media tour ndio pia nami napata chance ya kukaa na baby mama nini. Tuna
Na hapa pia amepiga stori za kutaka kuondoka. Haija kuchanganya bado amekuja tu kidogo fanda kuondoka.
ondoka, haizi ondoka mpaka corona iishe duniani.
Okay. Naji umekuwa na Baraka kwa muda mrefu ila bado mpo kwenye mahusiano. Kipi ambacho kinawapa nguvu hivyo? Sitoshe huko Uingereza, yuko Tanzania na nini?
Mawasiliano, communication ambayo tunayo, which is every day, na mapenzi yetu hayajawahi kushuka. Yaani jinsi ninavyompenda sijawahi kupunguza mapenzi, na yeye I don't feel kama ashawahi kupunguza mapenzi. So those, yeah. No.
Ndio mmewezaje kuwin hiyo situation? Kuna watu hapa wanajaribu, mimi hata nikikaa huko miezi mitatu siwezi. Nyinyi mwaka inapita.
Unajua, ngoja nikwambie kitu, mie I'm very spiritual. I believe in things like soulmate. Na ni mara chache sana kukutana na soulmate wako. For me, I feel like literally this is my soulmate. So hata kama tukiachana, naamini kama dunia nyingine tutakuja hata tukiwa sijui wanyama tutakuja kuwa pamoja. Yeah.
Kwenye mahusiano yenu break up ishatokea kama mara ngapi?
Break up. No, kugombana, yeah, au kuchuniana. Yeah, lakini sio break up.
Hajawahi kabisa.
No.
Baraka, umekuwa unashambuliwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa comment mbili tatu. Huwa watu wanahisi nini kutoka kwako mpaka wanakushambulia sana Baraka Da Prince?
Nyama star bro. Ukiona unashambuliwa una star. Kwa sababu mtu hawezi kukushambulia kama humpi sababu ya kukushambulia, lazima kuna something. Kwa hiyo waga inani motivate kwa sababu naona naumiza pia vichwa vya watu. Watu wananifikiria, mtu anawaza kuja kukushambulia, mwingine anawaza kuja kucomment. Kwa hiyo inanipa energy nzuri kwamba kuna wanafuatilia.
Na wewe
Miaka miwili kimya, lakini watu wanafuatilia, means ni the best.
huwa unawajibu lakini ukai uboi.
Si umekuja kuniattack. Sasa wewe bro utaona kweli mtu anakuattack afu utamwangalia tu.
Kwa Msanii unavyoshambuliana na shabiki aidha kwa matusi au kwa nini, unaona kama unajishusha hivi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu msanii sio mwanadamu.
Yeah, lakini he's been working on it. Kiukweli, he's been working on that. Sababu I don't think hapa karibuni atashamjibu mtu yoyote kiukweli. I don't think so. Yeah. Sometimes unajua binadamu inatokea kuna comment fulani inaweza kukwaza sana. Ukawa yani uka lose control kana nini. Lakini siwezi kusema kama ni Baraka yule ambao mlikuwa mmemzoea kila comment au sijui kila kitu kinamkasirisha. So I think he's in a better space na ndio maana hiyo miaka miwili kapata muda wa
Amejitafuta.
kujitafuta. Exactly. So
Kwenye kubadilika kwake wewe umechangia kwa kiasi fulani mpaka amebadilika sasa hivi amekuwa hivyo, watu ametulia, Baraka ajibu, anakausha.
I think ni yeye mwenyewe tu, ni maamuzi yake.
Baraka, siku unaamka asubuhi unakuta kwenye magazeti umeandikwa, ni story gani ambayo itakuuma zaidi ukiwa umeandikwa kwenye, utasema da, hii kweli noma hii, itashtua kichwa chako?
Kwa sasa hivi sidhani kama kuna chochote kipya kinaweza kuandikwa ikaniumiza, kwa sababu hakuna ambacho hakijai kuandikwa juu yangu. Kwa hiyo sasa hivi hata kama mtu aandike nini naona kama ni new. Naona ni no, hakuna kitu kipya, yani naona ni news tu ambao kama news yoyote ambayo imesha happen kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sidhani sasa hivi kwa kipindi hichi, maybe zamani, unajua, kwa sababu unakuta maisha ni mapya hujayazoea, lakini nao bro ushasingiziwa kila kitu, ushaandikwa kila kitu. Hamna ambacho kinaweza tena kikawa ni kipya kikaumiza sana.
Baraka bado hajapewa 100% kwa familia ya Najma, ndio maana inakuwa tatizo Baraka kufunga ndoa na Najma, inakuwa tatizo kuwa naye mbali. Is true.
Mimi mke wangu sema, yani bado tu ndoa tukamilishe. Kwa sababu familia yake najua mimi naishi naye kwangu. Akija hapa naishi naye kwangu, nikienda mimi kwao kule naishi naye. Kwa hiyo na hata hapa ndugu zake wote najua yupo chini ya mikono yangu mimi. Kwa hiyo sidhani kama familia zikawa ni tatizo, na ndoa kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Okay. Ulishai kukusha simu yake ukakuta labda kuna msanii anamfuatilia fuatilia Najma hivi,
Sijai kuona.
au simu yake ushikage?
Tashikaga na mimi na account yake kabisa ya Instagram. Kwa Masela, Masela siku akijichanganya utaona tunaruka naye mmoja.
Naimiliki. Kumiliki akaunti ya mpenzi wako ni wivu au una mprotect au ni
Times uaminifu tu, watu mmeamua mtu akubelieve na. Kwa hiyo kawaida.
sasa ukagundua sasa ndio siku mwanaume bwana anamfuatilia fuatilia Najma, mara anaanzia na approach.
Nzuri mwanangu, hawezi kuacha kufuatiliwa. Sio mwanamke mbaya. Si mimi nampenda pia, kuna watu lazima pia nao wanampenda kwa sababu ni mwanamke mzuri. Kwa hiyo uwezo eti ukaanza eti kuzingua kila mtu ambaye hatamtongoza mwanamke wako, atataka kuwa na mwanamke kwa sababu ni mwanamke mzuri na yupo duniani na pia ni star, ni maarufu. Pia kuna washamba waga wanataka tu wanawake wa watu ambao wapo wenyewe, yani huwezi kuwa ignore hata twende dunia, hata kusema tukimbie Bongo, twende wapi. Yani kuna washamba waga wanataka tu wanawake wa watu. Kwa hiyo ni normal yani. Japokuwa kusema kweli kwamba kukuta message eti ya mtu mimi namfahamu kam DM Najma, no. Yeah.
Ila ikitokea sasa unakuta bwana msanii fulani kwa Najma anatiririka kila wakati DM yake.
Tena msanii sitaki hata kama ataifungua message maana ninavyomfahamu.